Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu ambao mnafuatilia elimu mbalimbali ambazo zinapatikana katika chaneli yetu hii ama user yetu hii, akaunti yetu hii ya Ibrahim Swai. Namna ya kufanikiwa ili wewe sasa ufanikiwe yale yako yote ambayo unayahitaji kufanikiwa, kwa sababu kila mmoja anapambana na maisha, anapambana na kutafuta vitu mbalimbali, sehemu mbalimbali, njia mbalimbali, lakini shabaha na malengo ni mafanikio. Ni namna gani wewe utafanikiwa? Namna ya kufanikiwa wewe hapo, kwa sababu tunafanya mengi. Ndugu zangu, hapa ninazungumzia an-najah, mafanikio. Ili tunasema wewe bwana ana najaha, amepata najaha, amefanikiwa. Haya mafanikio ambayo tunayapambania yanakuwa mara nyingi yanakuwa yanashindwa kufikia ama kupatikana kwa sababu ya kutofahamu ni namna gani wewe utafanikiwa. Si kila anayepambana anafanikiwa, si kila mpambanaji ana mafanikio. Naam, sababu kuna wengine wao wanapambana, lakini upambanaji wao hauendi kama unavyofaa, kwa sababu unapambania bila kufahamu namna gani wewe utapambania manufaa yako, utapambana ili unufaike. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika suratu Yusuf anaeleza na anatuelekeza, anatufundisha pale akisema kwamba wala taiasu min rauhillah innahu la yaiasu min rauhillahi illa alqaumu kafirun, illa alqaumu alkafirun. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba wala msikate tamaa na faraja ya Mwenyezi Mungu. Msikate tamaa na faraja ya nani? Na faraja ya Mwenyezi Mungu. Innahu la yaiasu min rauhillah, hakika hawakati tamaa na faraja ya Mwenyezi Mungu, illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu makafiri. Wale ambao ni makafiri hawajamwamini Mwenyezi Mungu ndio ambao hufanya nini? Hukata tamaa. Lakini wewe ambaye ni Muislamu mu'min, usikate tamaa. Wala tayas min rauhillah. Arrauhi bi maana ya rahma. Arrauhi ina maana nini? Ya rahma. Usikate tamaa na rehma nani? Ya Mwenyezi Mungu. Faraja ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, niende haraka haraka kwa ufupi. Kuna nini? Kuna mambo ambayo ni muhimu sana wewe kuyafanya ili manufaa yako yapatikane. Kuna mambo ambayo wewe ni muhimu sana ili manufaa yako yapatikane. Hayo mambo utakapoyafanya wewe ndipo manufaa utayapata. Lakini vile vile usipoyafanya mambo haya manufaa hautayapata. Jamani, manufaa ni ya aina yoyote, sampuli yoyote. Ima wewe unatafuta elimu, Ima unatafuta mali, ima unatafuta kununua kitu fulani, gari, nyumba, kiwanja na vitu mbalimbali. Kuna mambo lazima uyafanye ili wewe uweze kufikia mafanikio. Tusibaki kulalamika tu kwamba mbona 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 sifanikiwi. Huwezi kujua ni kwa sababu zipi. Huenda kuna sehemu ambayo unaikosea. Ndugu zangu, al-umuru allati satajlibu an-najah, al-umuru allati satajlibu an-najah, mambo ambayo yataleta nini? Yatafanikisha, yatakuletea wewe nini? Manufaa. Kuna mambo ambayo ndiyo husababisha kuleta nini? Manufaa. Kwanza katika manufaa, mafanikio ni mchanganyiko wa bidii. Ni mchanganyiko wa nini? Ni mchanganyiko wa bidii ama mipango ya kimkakati, ukawa na mipango ya kimkakati na kujiamini pamoja na vipengele vingine mbalimbali. Lakini kwanza, mwanzo kabisa, mafanikio ni mchanganyiko wa bidii, jitihada, ile jid, mipango ya kimkakati na kujiamini pamoja na vipengele mbalimbali. Sasa wewe ndugu yangu ambaye unapambana leo, mmetoka nyumbani kwenu mmeenda mijini, mmetoka nyumbani kwenu mmeenda mashambani, mmetoka nyumbani kwenu mmeenda sehemu mbalimbali, wengine waenda kwenye mashimo kuchimba migodi, kwenye migodi huko, wengine huenda kubeba mizigo mbalimbali, wale vibege ama mahamali, wale mahamali wale wa bahari, wa baharini wale. Mmetoka majumbani mwenu kwa ajili ya kupambania manufaa yenu. Sasa kuna mambo ambayo utafaa uyafanye ili uweze kufinikia manufaa yako. Usipambane tu holela holela, usifanye fanye tu mambo yako holela holela. Pambana kwa mikakati, pambana kwa bidii, pambana kwa nini? Uwe na michango mbalimbali ya jitihada na nini na mikakati ili uweze kufikia malengo yako. Mambo yanayoleta mafanikio ni mengi, ndugu zangu, mambo yanayoleta mafanikio ni mengi, lakini tutaeleza moja moja kwa sababu ni mengi. Yaani tunaenda kimoja kimoja katika vile vipengele vyake, tunaenda kimoja kimoja mpaka tumalize kuelimishana katika swala hili la an-najah. Jamani, tuna mafanikio si katika kupambania tu maisha, hata maisha yako ya duniani na akhira. Akhira vile vile waipambania maisha ambayo yatakuwa ni ya baadaye, unayapambania vile vile, yanahitajia vile vile uyafanye kimkakati, usiyafanye holela holela. Naam, namaanisha kwamba kila jambo lifanywe kimkakati na mpangilio. Ndugu zangu, kwanza yamegawanyika sehemu nne, yale mambo ambayo yatasababisha ama yatafanya wewe kufika katika future yako, malengo yako, manufaa yako, kunufaika kwako. Yale mambo ambayo yatasababisha wewe kufikia malengo yako, kwanza yako manne. Yako manne. Yako manne. Al-umuru allati tajlibu an-najaha arbaa, ni manne ambayo yatasababisha wewe kufikia malengo yako, ni mambo manne. Kwanza kabisa, bila kupoteza muda, kwanza kabisa leo tutaangalia kigawanyo cha kwanza, hicho kimoja peke yake ndicho ambacho tutakiangalia kwa siku ya leo. Na hivi vigawanyo vina sehemu zake, yani katika vigawanyo vinne, kigawanyo cha kwanza kina vipengele vyake, kigawanyo cha pili kina vipengele vyake, cha tatu hiyo mpaka cha nne. Sasa kigawanyo cha kwanza, kwanza kabisa ni al-asasu ruhiyatu wan-nafsiyatu. Al-asasu ruhiyatu Wanafsiyatu. Kipengele cha kwanza hicho ambacho ndicho tutakachokiangalia katika siku ya leo, al-asasu ruhiyatu wan-nafsiyatu. Kipengele cha kwanza ndio hicho, kwamba ni misingi ya kiroho na kisaikolojia. Al-asasu ruhiyatu wan-nafsiya, misingi ya kiroho na ya kinini na ya kisaikolojia, na ya kisaikolojia. Sasa hiki kiganyo cha kwanza, kipengele chake cha kwanza ni husnu at-tawakkuli ala Allahi wal amal. Katika misingi ya kiroho na kisaikolojia, katika misingi ya kiroho na kisaikolojia, kipengele cha kwanza ni nini? Kipengele cha kwanza ni husnu tawakkuli ala Allahi wal amal. Husnu tawakkuli ala Allahi wal amal. Kwanza kabisa, kwanza kabisa ni kumtegemea. Kwanza kabisa ni kuwa na ile tawakuli nzuri, yani ukawa wamtegemea Mwenyezi Mungu, ukawa na ile tawakali nzuri, ukamtegemea Mwenyezi Mungu vizuri, umeona. Lakini wal amal, na kufanya. Usimtegemee Mwenyezi Mungu alafu wewe haufanyi, hauna jitihada yoyote. Kumtegemea Mwenyezi Mungu na kufanya vizuri, husnu tawakkul ala Allahi wal amal, kufanya, kumtegemea Mwenyezi Mungu vizuri na kufanya. Usio tu asema namtegemea Mwenyezi Mungu alafu umekaa. Hapana, si hivyo. Unamtegemea Mwenyezi Mungu alafu ukiwa unafanya. Umetoka nyumbani kwenu umeenda mjini kupambania, kufanya, kupambana, si ndio? Kazi na kazi mbalimbali, lakini ukiwa umemtegemea Mwenyezi Mungu. Usimtegemee Mwenyezi Mungu alafu hufanyi kitu, kutakuwa hakuna maana. Mtegemee Mwenyezi Mungu huku unafanya kitu, huku unafanya kazi. Wewe sasa hivi unaumwa maradhi mathalan, unaumwa maradhi, hauendi kutafuta dawa, unasema mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, si ndio? Ana tawakkaltu, mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu, atanifanyia wepesi, ataniponya. Hapana, atakuponya ukiwa unapambana kutafuta dawa. Umeona? Unahisi njaa, familia inakufa njaa, bwana mnamtegemea Mwenyezi Mungu, bwana atanishushia riziki. Hapana, kapambane, alafu na Mungu atakupa hiyo riziki unayotaka. Hapo ndipo mafanikio hayo. Mafanikio ni riziki. Sasa huwezi tegemea Mwenyezi Mungu akufanikishie riziki ya kula leo alafu wewe umekaa. Hapana, utafanikisha Mungu atakupatia riziki ukiwa unafanya nini? Ukiwa unafanya kazi, lakini si kukaa. Hapana, hapana, si hivyo. Lakini maana husnu tawakkul ala Allahi wal amal, kwamba kuna uwe na tawakkuli nzuri, unategemea kwa Mwenyezi Mungu vizuri, na ukifanya amali mbalimbali, kazi mbalimbali, yasemwa kwamba ni tafwidhul amri lillahi baada akhadh al asbabu al mashru'a. Muone, kumtegemea Mungu vizuri na kutenda, yani kumkabidhi Mungu jambo, kumkabidhi Mwenyezi Mungu lile ambalo kwamba unalihitaji. Kwanza mimi nataka kupona maradhi, Mungu nakukabidhi mwili wangu huu naumwa, sasa Mwenyezi Mungu na kuachia hili. Ama ulikuwa unampenda mwanamke fulani mathalan, wewe unampenda mwanamke fulani ama msichana fulani, sasa Unampa Mwenyezi Mungu, Bwana Mungu, mwanamke huyu, msichana huyu nimekukabidhi. Lakini ukiendelea kupambana wewe kumchunguza mwanamke yule, tabia zake, akhlaki yake, mambo yake, familia yake, ukoo wake, maisha yake na mazingira yake. Alafu sasa wewe Mungu atakusaidia namna gani huyu mwanamke utampata, kumjua, utamjuaje huyu mwanamke? Mungu atakusaidia. Sasa wewe utakaa chini, bwana Mungu, acha Mungu saidia kumwangalia mwanamke huyu kwamba huyu mwanamke ni wa namna gani, yukoje, anafaa fai? Hapana, mpe Mwenyezi Mungu then na upambane namna ya kumwangalia kwenye mafanikio. Tafwidhu al-amri, at-tafwidhu al-amri lillah baada akhadh al-asbab al-mashru'a, kumkabidhi Mwenyezi Mungu jambo lako baada ya kuchukua njia halali. Bora umeshakaa katika sehemu, sasa wewe umeshakaa sehemu ile ambayo inafaa ukae, alafu sasa mkabidhi Mwenyezi Mungu jambo lile, kisha utapata majibu na manufaa utayapata. Ndugu zangu, tusifanye mambo yetu kwa kutegemea watu ambao ama vitu ambavyo havina msingi. Mathalan, wewe leo unategemea kwenye biashara yako mganga ndiye akusaidie. Unategemea kwenye biashara yako mchawi ndio akusaidie. Unategemea kwenye biashara yako washirikina ndio wakusaidie. Bila hujavaa hirizi hauwezi kufanikiwa. Bila hujavaa hirizi kiunoni basi huwezi pata mabao mengi kwenye mpira uwanjani. Bila hujazika vitu mbalimbali basi huwezi pata kile ambacho kwamba unafaa ukipate kwenye sehemu ile bila hujaenda kwa mganga. Hujaenda kwa babu. Hapana, si hivyo ndugu zangu. Mchawi, mganga wa mafanikio yako kwanza kabisa ni wewe mwenyewe. Unaweza kujiloga wewe mwenyewe na unaweza kujichawia wewe mwenyewe. Unajigangia vipi usipofanya mambo kimkakati, kimsingi na kwa bidii? Bidii yako ndio mafanikio yako, lakini kutokuwa na bidii wewe ndio uganga wako, ndio kujigangia kwako wewe mwenyewe, ndipo kujichawia wewe mwenyewe, ndio kujiloga wewe mwenyewe. Kwa maana hiyo ni kwamba uchawi upo, uchawi upo, tunakubali uchawi upo, lakini imani yako isiwe ndio tegemezi kwa waganga na kwa wachawi kwamba ndio wanaweza. Hapana, lakini jitahidi kwanza kupambana wewe kama wewe, lakini kimkakati na kwa bidii. Ndugu zangu, leo tumeangalia kipee na ni kigawanyo kimoja na kipengele chake kimoja tumekianza leo cha husnu tawakkul ala Allahi wal amal. Na hiki kigawanyo cha al-asasu ruhiyatu wan nafsiya, misingi ya kiroho na kisaikolojia katika kupambania manufaa yako. Tumesoma kigawanyo kimoja, tutaendelea kigawanyo kingine tena siku nyingine, Mungu akituafikia inshallah. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.